And don't forget to subscribe, like, comment, and share, and so that you'll be able to get every news that we post.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza
Bwana Yesu asifiwe. Ndio, ndio.
Amena.
Hebu unaweza kushika mic kwa niaba ya watazamaji pia.
Amena.
Safari ilikuweje kwanza?
Ah, safari. Tunamshukuru Mungu. Although matatizo imetokea, but tumefika kwa usalama, kwa utukufu wa Mungu, na tupo hapa na tuona.
Amen. Ndio.
Yeah.
Last time tulionana UK. Sasa hivi upo hapa hapa jijini Oslo, Norway.
Eh.
Na concert imeisha. Na umefika, umeperform vizuri, nimekuona kazi ilifanya vizuri.
Imeisha. Ni utukufu wa Mungu.
Amen, na sifa kwa Bwana.
Amen.
Sasa changamoto gani ambazo umezipata kwenye stage? Kwa sababu pale walisema kwamba mtu wamlitangaza Elizabeth lakini hakuonekana. Lakini wewe uliongoza hilo.
Eh.
Ilikuwa mmepangilia ama ilikuwaje?
Hapana, changamoto imetokea huko safarini, you know.
Ndio.
Sasa sisi tulikuwa tunamwakilisha mama yetu, ndio tuliposha kuja naye katika safari hii, lakini safari imekatika tu njiani. So tukaona kama sisi watu wa Manchester, kama sisi wanao, kama hata tusimtie aibu, tufanye kitu cha kuwakilisha Manchester na kuheshimisha jina lake pia.
Ndio.
Eh.
Na kazi imefanyika.
Kazi imefanyika vizuri sana kwa utukufu wa Mungu. Tumeimba kwa utukufu wa Mungu. Mungu ametukuzwa. Mungu amepewa sifa. Yaani ilikuwa vigelegele.
Basi neno moja kwa watazamaji ambao wanatazama ambao wapo Norway ambao kupata nafasi hii ya kuja kwenye concert hii, labda unaweza kuambia neno moja, karibu.
Mwendo wa kupata nafasi hii, nasema hivi, next time make sure you're here, because the Lord was in this place. The Spirit of God was moving in this place. Amen. So make sure next time unaona, oh, Norway, na ukuje, make sure you're here. And don't forget to subscribe, like, comment, and share, and so that you'll be able to get every news that we post.
Moja kwa moja kutoka hapa jijini Hønefoss. Mimi ni mtangazaji wako Maridadi kama mnavyoona Matias. Yes. Tupo live na tunaendelea na interview zetu. Tufuatilie. Asante.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza.